Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu. Mungu akubariki sana kwa kufungua channel yangu ya YouTube. Mungu akubariki kwa kuendelea kufuatilia mafundisho ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube. Na leo tutakwenda kujifunza kichwa chenye ujumbe unaosema kwamba umuhimu wa kulitakasa jina lako, umuhimu wa kulitakasa jina lako. Na Roho Mtakatifu mwalimu wa kweli, Roho Mtakatifu mhudumu wa kweli, akakuhudumia kwenye mafundisho. Mafundisho haya akafanyike baraka kwako, akafanyike msaada kwako katika jina la Yesu. Amen. Umuhimu wa kulitakasa jina lako. Umuhimu wa kulitakasa jina lako. Tunaposoma kwenye Isaya, kwenye Ezekieli 32, 36, 23. Ezekieli 36, 23. Maandiko yanasema kwamba nami nitalitakasa jina langu, nami nitalitakasa jina langu kuu lililotiwa unajisi katika mataifa, lililotiwa unajisi katika mataifa. Narudia tena Ezekieli 36 mstari wa 23, maandiko yanasema nami nitalitakasa jina langu lililotiwa unajisi kati ya mataifa. Kwa maandiko haya yanajaribu kuonyesha kwamba jina lako linaweza kutiwa unajisi. Mungu anasema kwamba jina lake lilikuwa limetiwa unajisi katika mataifa, na akasema kwamba hilo jina nitalitakasa, nitalitakasa. Kwa jina lako linaweza kutiwa unajisi katika ulimwengu wa roho. Jina lako linaweza kutiwa unajisi katika ulimwengu wa roho. Nakumbuka vitu vyote vinaanzia rohoni. Vitu vyote vinaanzia rohoni. Watu wanaolani wanalani rohoni. Wanalani rohoni. Kwa jina lako linaweza kutiwa unajisi. Jina lako linaweza kuchafuliwa katika ulimwengu wa roho. Linaweza kuchafuliwa katika ulimwengu wa roho. Jina lako linaweza kulaaniwa katika ulimwengu wa roho. Jina lako linaweza kulaaniwa katika ulimwengu wa roho. Watu wanaweza kukunenea vibaya kwa kunena jina lako, kwamba fulani awe hivi, fulani awe hivi, fulani awe hivi. Kwa sema nami nitatakasa jina langu lililotiwa unajisi katika mataifa. Haya maandiko yanaonyesha wazi kwamba jina lako linaweza kuchafuliwa. Jina lako linaweza kuchafuliwa katika ulimwengu wa roho. Jina lako linaweza kuchafuliwa, kutiwa unajisi katika ulimwengu wa roho. Na Mungu akasema kwamba nami nitalitakasa jina langu lililotiwa unajisi katika mataifa. Katika mataifa. Jina lako linaweza kupelekwa kwenye madhabahu ya giza na kunenewa mabaya na kuchafuliwa. Lakini tunayo damu ya Yesu. Tunayo damu ya Yesu. Yamkini jina lako limetiwa unajisi katika ulimwengu wa roho. Yamkini jina lako limenenewa, limechafuliwa katika ulimwengu wa roho. Tunayo damu ya Yesu ambayo inaweza kutakasa. Tunayo damu ya Yesu ambayo inaweza kuosha. Tunapotakasa majina yetu, kama yalikuwa yametiwa unajisi, majina yetu yanatakasika. Kama yalikuwa limechafuliwa, jina letu linakuwa safi. Linakuwa safi. Kwa kama maandiko yanasema kwamba nitalitakasa jina langu lililotiwa unajisi katika ulimwengu wa roho, ni dhahiri kwamba majina yetu yanaweza kutiwa unajisi. Lakini ashukuriwe Mungu kwamba tunayo damu ya Yesu. Tunalo jina la Yesu ambalo linaweza kutakasa, linaweza kutakasa, linaweza kuondoa laana. Haijalishi ni kwa namna gani jina lako limechafuliwa. Tunaweza kulitakasa. Unaweza kulitakasa jina lako kwa damu ya Yesu. Unaweza kulitakasa jina lako kwa damu ya Yesu. Unaweza kuliondoa jina lako kwenye madhabahu ya giza kwa jina la Yesu. Unaweza kufuta kwa damu ya Yesu chochote, kumbukumbu zote ambazo zimewekwa na mawakala wa giza kwenye madhabahu zao. Kwenye madhabahu zao. Adui anaweza kutengenezea mfumo wa maisha kupitia jina lako. Anaweza kutengenezea mfumo wa maisha kupitia jina lako, kwamba fulani au hivi au hivi. Na huo mfumo wa maisha unatengenezwa katika ulimwengu wa roho. Lakini tunalo jina la Yesu ambalo linaharibu chochote kinachofanyika na adui, chochote kinachofanyika katika ulimwengu wa roho. Tunaweza kuharibu kwa jina la Yesu. Tunaweza kuharibu kwa jina la Yesu. Tunaweza kutakasa kila unajisi ambao adui ameachilia kwetu kupitia majina yetu kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti hai. Mungu akubariki kwa kusikiliza mafundisho haya. Yamkini jina lako lilikuwa limetiwa unajisi katika ulimwengu wa roho. Yamkini jina lako lilikuwa limechafuliwa katika ulimwengu wa roho. Kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti hai, Ninalitakasa jina lako kwa jina la Yesu. Kila uchafu ambao yamkini jina lako lilikuwa limechafuliwa, ninatakasa ile jina lako kwa jina la Yesu. Ninalitakasa ile jina lako kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti hai. Haijalishi ni kitu gani ambacho kilikuwa kimenenwa kupitia jina lako, hayo maneno yaliyotamkwa kupitia jina lako, yamkini jina lako lilipelekwa kwenye madhabahu ya giza, na hayo maneno yaliyotamkwa kupitia jina lako, hayo maneno ninayafuta kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti hai. Ninalitakasa jina lako kuanzia sasa kwa damu ya Yesu. Kila laana iliyotamkwa kwa kutumia jina lako, hiyo laana ninaifuta kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti hai. Ninalibariki jina lako kwa jina la Yesu. Ninalitakasa jina lako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu nafungue historia mpya ya maisha yako, na afungue kurasa mpya ya maisha yako. Chochote kilichonenwa kupitia jina lako hakitakupata katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Ninatangaza utakaso wa jina lako. Ninatakasa hilo jina lako kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti hai. Hilo jina lako kama limetiwa unajisi, ninalitakasa kwa damu ya Yesu. Ninalitakasa kwa damu ya Yesu. Na kila neno baya lililonenwa kupitia jina lako ninafuta kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mungu akubariki katika jina la Yesu. Amen.